Maana kuna baadhi ya watu wanajua ukimfanyia baadhi ya tabia nzuri mwalimu kwamba ni usufi. Yaani mtu ukimheshimu shekhe wako ukamfanyia kazi baadhi pale nyumbani kwamba ni usufi. Usufi. Usufi wapi? Wale masufi wanaghuluu kwa mashika zao, lakini haina maana kama kumfanyia baadhi ya kazi mwalimu nyumbani au kule kumheshimu ni usufi. Hapana, sio hivyo. Ni UCHAWA. UCHAWA ni kheri. UCHAWA ni kheri. Ukiona mtu analialia na jambo la UCHAWA, ujue na matatizo. Sawa? Yaani ukiona mtu sawa sawa ni shekhe au mtu yote anapiga piga mikelele katika jambo la UCHAWA, yule ana chawa yule, ujue ana shida huyo. Sawa? Ujue ana shida. Ima akawa hana chawa kwa tabia zake mbaya, sawa? Au ikawa ni kwa sababu ya chuki fulani na madudu aliyokuwa nayo katika moyo wake dhidi ya huyo mwenye chawa zake. Si mnaelewa? Yaani ukimwona mtu anapigia kelele jambo la UCHAWA, sawa, na analisema vibaya jambo la UCHAWA, ujue mtu huyo ima hana chawa kwa sababu ya tabia zake mbaya, au ana madudu katika nafsi yake na ana chuki dhidi ya huyo ambaye anayemtaja kwamba ana chawa. Sasa wewe si una chawa, kwani shida gani? Kwani chawa unasilipia hela? Si wanafunzi wako. Maana kuna baadhi ya watu tunaona katika mtandao, kuna wengine mpaka wamejitutumua na kuanza kuandika maana za chawa. Almuhimu ni jambo hili ni kama tulivyosema, ima tabia zake ni mbaya ndio maana hana chawa, au ana chuki na huyo ambaye anayemshambulia katika jambo la yeye kuwa na chawa. Hakuna zaidi ya hapo. Mwalimu lazima awe na chawa bwana. Mwalimu lazima awe na nani? Na chawa. Bila shaka pale Sheikh Nabila na chawa zake. Kwa hiyo mwalimu chawa zinakuja senye. Sawa? Sawa. Wala chawa maana yake sio kumtii shekhe katika maasi. Kwa nini aliyesema kwamba shekhe anaamrisha watu katika maasi ni nani?
Manhaj Online TV. Online TV. Kituo bora cha elimu sahihi.